Leo hii kuna uzinduzi wa barabara kutoka Othaya kuelekea Nyeri, na mwanahabari wetu Martin Munene amefika katika uzinduzi huo, acha aweze kutueleza zaidi wakazi wanachukuliaje na hii barabara hii itakuwa na manufaa gani kwa siku zijazo.
Development ciokaĩte kũ marenda improvire bara harĩa hothe mũndũ akĩte nĩ magwĩkĩra access culvert ya kũingĩra gũkũ.
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema tuko katika eneo bunge la Othaya, na shughuli ambayo inaendelea hapa leo ni kwamba mbunge wa eneo hili Bwana Gichuki Mugambi mheshimiwa, yeye leo hii anazindua shughuli ya kujengwa upya kwa barabara hii. Barabara hii hapa mahali ambapo tumesimama inakaa ina lami, manake ni kwa mji, lakini ukiendelea mashambani kuna shida. Na nataka tu nizungumze kwa kifupi tuweze kujua mradi huu wa maendeleo labda utawafaidi wakazi wa eneo hili la Nyeri haswa Othaya vipi? Tumejua kumekuwa na maswala, watu wanasema kwamba ni kama eneo hili la kati hakuna maendeleo, na tuweze tu kujua ama wao kama wabunge pia wanahisi ni kwamba watu watafaidika. Anataka tu tueleze kwa kifupi mheshimiwa, labda barabara hii itagharimu takriban pesa ngapi na labda itawafaidi wakazi wako vipi?
Asanti sana, asante sana Radio Citizen. Tuko hapa leo kuanzisha huu mradi wa kukarabati barabara hii kutoka Karema mpaka Kiandu. Hii barabara ilitengenezwa kama miaka 10 iliyopita, lakini ilikuwa imeharibika sana, na tunashukuru serikali manake tumewalilia na wametupatia shilingi milioni 380 kukarabati barabara upya mpaka isaidie watu. Na kwa hivyo sisi tuna furaha. Kuna wao wanateta huko serikali ifanye, lakini hapa Othaya tunasema serikali inafanya, inatusaidia, inatusikiza na tutaendelea kufanya mengi, manake tunajua huu ni mwanzo, tuko na barabara zingine tutajenga, na kwa hivyo serikali iko kila pahali ikifanya kazi.
Naam, na labda faida kwa wakazi wa Othaya, barabara hii haswa itawasaidia vipi? Labda ni nini itawasaidia vipi wakazi?
Asanti sana. Hii barabara ni barabara muhimu sana, manake hii barabara ndio inashikanisha kwa kifupi Othaya na Tetu na hasa mji mkuu wa Nyeri, na kwa hivyo itasaidia watu sana kufanya biashara. Unajua watu wa Othaya ni watu wa biashara, wako na majani chai, wako na maziwa, wako na kahawa, na kwa hivyo itawasaidia kufikisha hiyo mapato yao kwa soko. Pia ilikuwa na ajali mingi sana, manake hii mashimo wakitorokea tunapata ajali. Kwa hivyo itapunguza ajali kwa kiwango kubwa sana, na kwa hivyo ni barabara muhimu sana.
Naam, na labda wakazi wataona shughuli hii ikianza lini ya kujenga barabara, na wao wataanza kufurahia barabara hii lini?
Unajua sisi wakati mimi nafanya campaign nilitumia neno kusema na kutenda, na tukasema tutarudisha, tutahakikisha mambo ya Othaya imekaa laini. Kwa hivyo hii barabara leo hatuleti hii tigatiga upige pisha halafu irudi, inaanza kazi leo. Kwa hivyo kazi itaanza leo na itaendelea mpaka mwisho, manake pesa imetengwa na tunajua yule contractor tumeletewa ni mtu amejua kazi, anajulikana. Kwa hivyo tunajua itamalizika na itasaidia watu hivi karibuni.
Naam, asante sana.
Yeah.
Huyo ni mheshimiwa wa Othaya, Mheshimiwa Gichuki Mugambi anasema kwamba yeye anaamini kwamba barabara hii itawafaidi wakazi wa eneo hili. Barabara hii ukisafiri utakuta kwamba imechakaa huko mbele, imeharibika, lakini anasema kwamba wakazi wa eneo hili wanaweza furahia, manake huu ni mji tu mmoja ambao ni kati ya miji ya Nyeri, na una barabara hii inakupeleka katika mji mkuu wa Nyeri na mapato hivyo basi anasema ya wakazi wa eneo hili inaweza enda juu, manake wakulima hapo wanaweza chukua bidhaa zao waweze kuzipeleka katika mji wa Nyeri ili waweze kufanya biashara. Vile vile anasema kwamba maswala tu ya ajali kupungua na kadhalika, na pia anapinga maswala ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili la kati, baadhi ya watu kusema kwamba maendeleo hayapatikani katika eneo hili. Nikisema kwamba ukiona barabara hii, anasema kwamba miaka 10 ilikuwa imekuwa lami, lakini ikaendelea kuzorota, lakini sasa wanaendelea ama wanataka kuifanya ama kujenga upya. Hivyo basi inaashiria tu kwamba kuna kazi ambayo inaendelea, na ukumbuke Othaya ni mahali ambapo rais ambaye alistaafu ama rais wa kale Emilio Mwai Kibaki alikuwa ametoka. Hivyo basi wakati alikuwa rais na pia alikuwa mbunge, barabara hizi ziliweza kujengwa na hivi sasa zinajengwa upya ili watu wa eneo hili waweze kuendelea Kufurahia ama kufaidika na shughuli ya maendeleo ama barabara ambayo iko sawa. Kutoka kwangu sina la ziada, nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako. Mimi ni Martin Munene.